Tumsifu Yesu Kristo. Na swali mawili muhimu. Swali la kwanza, kwa nini Yesu alikasirika? Wengine wanaita hasira takatifu, yaani mapambo. Yesu alitoa hasira kali sana. Lakini kabla ya kujibu swali hilo, tujibu kwa nini Yohane, hii injili tuliyo sasa hivi ni ya Yohane. Yohane anaweka tukio hili mapema sana. Kwa kawaida ukisoma tukio hili katika Injili ya Luka, Injili ya Marko na Injili ya Mathayo, wote wanaelezea ni Dominika ya sita ya Kwaresima, si ya tatu. Leo ni ya tatu. Kwa nini Yohane anaweka Dominika ya tatu hii mwanzo mwanzo tu wa Kwaresima, wakati hao watatu wanaelezea kilele kitakachofanyika Yesu anapozindua leo ufalme wake mpya? Na hii ni siku ya Dominika ya Matawi. Kujibu swali hili, tuone azma ya mwinjili Yohane. Yohane alitaka kuonyesha tangu mwanzo, kuonyesha Wayahudi kwamba Yesu ni Mungu mtu, sio mtu wa kawaida. Yesu ni Mungu. Na kuonyesha hilo, utaona anapoanza kumwandika juu ya Yesu, Injili ya Yohane inavyoanza. Naomba ukasome. Kasome Injili yake sura ya kwanza kabisa. Kasome aya ya kwanza mpaka ya tatu. Ndio tuone muhtasari wote wa Injili ya Yohane. Hapo mwanzo kulikuwa neno. Huyo neno alikuwa kwa Mungu. Huyo neno alikuwa Mungu. Ndio mwanzo wake. Huyo nataka kumzungumzia ni Mungu. Na hii sasa ni sura ya pili. Anataka kuonyesha Wayahudi kwamba huyu Yesu ni Mungu na anachofanya kilitabiriwa. Nenda kasome kitabu cha Malaki sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 3, kwamba atakapokuja atakuja kulisafisha hekalu lake. Ndio namuona sasa ni nani huyu? Huyu ameshatabiriwa. Kasome Zaburi ya 69 aya ya 9. Wivu wa nyumba yako ulinila. Ndio namfanya huyu Yesu leo Mungu huyu. Atakuonyesha tangu mwanzo. Sasa kujibu kwa nini alikuwa na hasira, tuone mazingira yake. Kati ya sikukuu kubwa tatu za Wayahudi, inaitwa siku ya vibanda, sijui siku ya toba na siku ya Pasaka. Pasaka ndio ilikuwa sikukuu kubwa kuliko zote, na lazima yeyote aliyezaliwa Myahudi popote alipo akitimiza miaka 12 lazima aende akashiriki akasherekee hiyo siku ya Pasaka Yerusalemu hekaluni.
Ilikuwa amri ya Musa. Myahudi yoyote, uko South Africa, uko Amerika, uko Ulaya, Pasaka nenda Yerusalemu kasherekee Pasaka, ndio siku yako kubwa. Hivi Pasaka mpaka leo Wayahudi lazima waijaze Yerusalemu. Hivi ilibidi waje kusherekea. Sasa katika kusherekea lazima wafanye mambo makuu mawili. La kwanza ndio wakati wa kulipa zaka yao. La pili, lazima watoe sadaka. Kulipa zaka lazima watumie fedha za Kiyahudi inaitwa shekeli. Sasa wewe kwa Amerika watu hawaijui shekeli. Unakuja Yerusalemu utafute shekeli ukalipe zaka. Haipokelewi zaka isipokuwa kwa shekeli. Hivi makuhani ndio wenye kutunza hekalu, wakaagiza benki wailete hekaluni ili watu waweze kubadilisha fedha zao walizokuja nazo wabadilishe katika shekeli walipe zaka. Hivi benki ikahamia hekaluni. Hivi watu badala ya kushughulikia kusali wanashughulikia kubadilisha shekeli, na kwa sababu lazima ubadilishie humo, makuhani ndio wanaoagiza walipe au waweze kufanya exchange kwa kiasi gani. Hivyo naweza kupeleka shekeli NBC huko ukabadilisha kwa bei nafuu sana, lakini itakuwa shida kwako, kwa sababu ili ikubalike ubadilishe hekaluni, na hekaluni utaambiwa bei yake tofauti kabisa kuliko kule NBC au CRDB. Nenda hekaluni, wanakuambia shekeli ili $1 au $10, sijui utapata shekeli moja, wakati NBC unapata euro 3 unapata kwa shekeli moja. Hapa lazima utoe $10. Ikawa ulanguzi ndani ya hekalu kwa jina la dini. Yesu lazima akasirika. Isitoshe, lazima utoe sadaka. Sadaka ni ya kuteketeza, manake uchinje wanyama wachomwe ndani ya hekalu kwa ajili ya sadaka. Sasa ni wakati wanakuja wafugaji karibu na hekalu kuja kuuza mifugo yao ili watu wanunue wapeleke kutolea sadaka ndani ya hekalu. Makuhani kwa jina la dini wakaanza ulanguzi, wakanunua wao kule nje, wakiwasogeza mpaka hekaluni, bei inakuwa tofauti, lakini ukiingiza ndani ya hekalu ni mali ya makuhani. Makuhani ndio wanaopanga bei ndani ya hekalu. Hawa ndio wa kununuliwa kwa ajili ya sadaka. Huyu mbuzi ni 300,000, huyu kondoo ni 200,000, wakati nje ni 60,000 au 30,000, lakini ameingia ndani ni 300,000. Na makuhani watakubali wale wanaonunuliwa ndani, hao ndio waliohalalishwa na hekalu na makuhani huko nje sasa wajua. Hivi kwa watu kwa ulanguzi ndani ya hekalu kununua vitu kwa ajili ya sadaka. Yesu ilibidi akasirike, na hasira hii inakuja kwako na leo hii.
Kufungua moyo wako kwa Yesu aje kutujaza neema. Wangapi wanakuja hapa kwa ajili ya kuabudu kweli? Yesu alikasirika kwa Wayahudi wakati ule, akasema nyinyi mioyo yenu iko mbali, haipo hapa. Mnaniabudu kwa midomo, kwa nyimbo nzuri, maneno mazuri, mioyo haiko hapa. Yesu alikasirikia sana. Na ukitaka kuona hilo kasome Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 6 mpaka ya 13. Kasome vizuri hapo jinsi Yesu anavyokasirikia Wayahudi wanaofanya ibada yao kwa midomo mitupu, mioyo yao iko mbali. Ndio hiyo inafananishwa na alipowafukuza kutoka hekaluni. Hapo hapo kumwabudu Mungu. Hatima yenu sio hiyo. Hivyo kukasirika kwake hata leo anatukasirikia leo hii. Sijui angeshuka hapa na kujionyesha, wangapi angesema na ufurahia ibada yenu hapa? Wangapi? Mioyo yetu iko mbali, tunaangalia na vitu vya nje tu, vinatusaidia nini hivyo? Hivi anatuonyesha kwamba hajali fedha, hajali wanyama, hajali sadaka zetu. Anachohitaji ni moyo wako. Ndio maana nasema naja kwako kugonga moyoni mwako, sio wapi kwenye jengo lako. Naja kugonga kwenye moyo wako, unanifungulia? Ukinifungulia nitafanya karamu ya mbinguni na utashangaa, utapita kwa sala yako. Ndicho kinachofanyika sasa. Kasoma Ufunuo wa Yohane sura ya 3 aya ya 20. Tusifanye migumu mioyo yetu. Laiti leo tungesikia sauti yake na kulainisha mioyo yetu. Zaburi ya 95 aya ya 8. Ni kilio cha Yesu leo kwa kila mmoja anayeitwa Mkristo. Tufungue mioyo yetu kwake, tutubu wote tuwakosea. Hakuna yeyote kujidai hapa na jidai yuko salama mbele ya Mungu. Tubu, tumkaribishe, aweze kuisafisha mioyo yetu na kuwa mahali pale pa kukaa, na alete mbingu yake hapa hapa duniani ili tuanze kuifaidi. Yuko tayari, lakini tatizo sisi hatuko tayari. Naomba kwa tukio hilo kila mmoja ajitafiti moyoni mwake, nafanya nini mimi hapa? Kuja kuimba tu, kutia kelele, kuja kutoa sadaka na kuja kusali kweli? Namkaribisha Mungu kweli moyoni mwangu? Hebu weka azimio hilo ili Kwaresma iwe kweli salama na uweze kuifaidi Pasaka ipasavyo. Tumsifu Yesu Kristo.